Kwanza huyu ndiye anafanya.
Mova kuja. Mova kuja. Mova kuja.
Kwa nini? Kwa nini hautaki?
Mova kuja, Mova shika huyu.
Weka hii panga chini.
Amekuuliza uliendaka kwa mganga.
Wacha wasome. Wacha wasome.
Mova ndio hiyo nimeweka huko. Chukua, chukua hivyo.
Hutaki, nini unaficha?
Mova chukua.
Nini unaficha?
Sasa nini unaficha? Bro, tulia hapo, acha kupigana. Nani, wacha. Si utulie.
Mganga. Mganga. Mganga.
Bro, si utulie sasa ni nini?
Panga yangu iko wapi?
Si utulie.
Panga iko wapi?
Panga tuko nayo. Ya ndani nilichukuanga bado ilipelekwa kwa mganga. Wachana na mimi. Ni nini?
Wacha tena niende nimtafute.
Ati sikiza madam, sikiza. Kumbuka ile nguo yake ya ndani nilichukuanga ilipelekwa kwa mganga.
Ni muongo.
Na mtoto anakuwa mgonjwa.
Mtoto anakuwa tu mgonjwa na akiwa mgonjwa hivyo ukienda
Akikasa aende kwao.
Aende kwao.
Aende tu.
hospitali hakuna matibabu.
Iwekwe hapo. Si ni ukweli?
Iwekwe hapo.
Mama, unaenda kanisa?
Mimi naenda kanisa.
Wewe ni unashiriki kanisa gani?
Mimi nashiriki nini TV.
Unatambua Mungu vizuri, si ndio?
Nataka pastor
Vitu
zingine nakwambianga tuangalie nyumbani.
Mimi siwezi kubali Siwezi kubali vitu zenye mnafanya.
Ungekubali tu haya maneno. Tulia. Ngoja mama.
Nataka
Hapana.
Enda ukae hapo.
Hebu kuja tumalize hii maneno tuende.
Mama yangu, siwezi kaa na mama yangu.
Kuja kumaliza hii maneno tuende.
Hapana.
Mtu atatoroka huko.
Hapana.
Kuja hapa nani?
Hapana. Tuwezi kaa na mama hapa.
Mzee wa kijiji. Ndacha mtu aende na mimi mtu asiseme tena.
Hapana. Hapana.
Wacha
Wacha mimi niende.
Haya ndio huyo.
Wacha mimi niende.
Ndio huyo.
Unataka nini wewe?
Niende mambo ni kesho.
Unaenda Unajifanya kuwa mkali wewe.
Hapana.
Hebu kuja tushike huyu mtu.
Hapana. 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 Wacha niende. Siwezi kaa huko na mama.
Ngore tusoti nani?
Hapana.
Rudi tusoti hii ngore. Utapigwa hapa.
Pana sumbua sisi hapa.
Hapana. Usifanye hivyo. Wacha niende alafu kesho.
Twende nani? Chukua kofia yako.
Shika hii mtu inasumbua sisi hapa.
Mama yangu ni mrogi.
Twende kuja.
Twende.
Nafikiri tutakuacha.
Hapana.
Sasa tukuaje wewe?
Peleka yeye pale.
Nikishindikana ndamuacha naenda.
Pana kusumbua sumbua sisi hapa. Keti hapo chini.
Sasa unasumbua nini?
Sasa ona ati wewe ni mrogi. Umesharoga nani?
Kiburi yake.
Hakuna.
Umesharoga nani?
Mimi sijaroga mtu.
Si utulie tumalize kitu.
Hapana.
Mimi sijachawi mtu yoyote kabisa.
Sikiza, sikiza mai.
Hapana.
Wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana nani?
Wafula.
Huyu ni nani na kwa wewe?
Mtoto yangu.
Huyo ni nani kwa wewe?
Mke wake.
Mimi nauliza wewe swali.
Ndio.
Kijana yako huyu anakaa nyumbani namna gani?
Ati sisi ni warogi.
Anakaa tu.
Ngoja wewe.
Si utulie.
Kijana yako huyu mnakaa na yeye nyumbani namna gani?
Si tunakaa tu vyema, sioni ubaya ya kijana yangu.
Na mbona yeye akikuja hata kwa ofisi ya serikali hata haheshimu?
Yaani
Wewe ndio umemfunza akikuja hapa asiheshimu.
Sijamfunza huyu msichana ndio mbaya, anaita mimi mrogi na mtoto yangu. Na
Mama, mimi ni mbaya.
Sasa mimi na mama tunaroga aje?
Mbaya aje?
Sikiza, sikiza. Wewe hii kijana
Mtomo yako hii wewe na wewe.
Mama,
Vile unaishi na huyu msichana unaishi maisha namna gani?
Atoe hii kofia asikae nayo.
Nataka tu watuelezee.
Vizuri sana.
Nataka tu watuelezee mkasa.
Huyu msichana vile alikuja kwangu.
Na mimi nataka hivi.
Watuelezee tu na mambo na urogi.
Na nataka unielewe vile mimi nasema. Kijana yako huyu ile mambo anafanya na msichana yako huyu. Na vile tumesikia hapa, hata wewe mwenyewe umeshuhudia, si sawa. Na mimi nataka wewe kama msasi ya hawa watu, jambo gani umeona kwa boma lako linafanyika na msichana yako huyu analalama?
Huyu msichana vile alikuja kwangu, alikuja mzuri sana ndoa yake. Hakukuwa anazaa, mi nikampeleka kwa mganga akapata mtoto. Tumeishi tu maisha yetu mzuri, hakuna ubaya.
Hadi Ati?
Na mi si mchawi. Sasa kufika mahali hii msichana anasema ati mi mrogi na mtoto yangu, nikakosa kujua ninamroga kwa nini.
Wewe.
Hata nyinyi mkitaka mnitoe kwa kijiji kama mi ni mrogi, na mi si mrogi.
Na mimi sijawahi ona.
Wewe huyu mama yako vile mnaishi na huyu bwana yako, wewe mnakaa namna gani na shida yako hiyo iko namna gani?
Mimi mama tujaielewana na yeye tangu.
Umesikia?
Hatujaielewana na yeye.
Hii msichana anasumbua sana.
Hapana mama, wacha niseme nasumbua aje, wacha niseme ukweli.
Ngojea kwanza.
Weje hata kuacha kuleta majibu mingi kwa.
Hata mi sijui niliai mkosea nini.
Susikiza ukwambie.
Wewe kwa simu tunataka utueleze yale mambo imefanyika na bwana yako vile umetueleza hapa. Ni mambo gani?
Hizo messages zilipatwa na wakati zilipatwa, wakati walikuwa wanajaribu kufuatilia, hawataki kukubali. Ni kama wanajaribu kunifanyia kitu au wenyewe ambayo wanajua.
Ni kitu gani hiyo unataja hapa?
Hiyo uchawi ni kama wanajaribu kunifanyia na ni wenyewe wanajua. Sasa mimi nataka tu ukweli upatikane, waseme tu ni nini hiyo wananifanyia na waseme wanaenda wapi.
Na nani?
Maana kuna watu pia wataathirika kwa sababu ya hizi vitu ambazo wanafanya.
Ni kitu gani wewe kwako vile umeona ambayo unasema hawa wanafanya?
Vitu zangu zimepotea, vitu zangu zinapotea tu kwa nyumba na tunaishi tu wawili.
Eh? Yes. Mama, umewahi kusikia msichana yako huyo akilalama kwamba kuna vitu zake zinapotea?
Haezi kubali, haezi
Sijasikia,
Hujasikia?
kubali.
sijasikia.
Wewe umewahi kusikia ya kwamba bibi yako analalama vitu zake zimepotea?
Mimi sijawahi sikia.
Anajua, anajua.
Sijawahi sikia. Mara ya kwanza ni hapa.
Ni uongo kabisa, hii msichana ni muongo.
Kila kitu
Na mtoto anakuwa mgonjwa.
Mtoto anakuwa tu mgonjwa na akiwa mgonjwa hivyo ukienda
Akikasa aende kwao,
aende kwa
aende tu.
hospitali hakuna matibabu.
Wewe umetaka ufukuse wewe upikie kijana.
utampikia.
Sitaki nifukuze, lakini hii msichana
Na kwa nini unafukuza yeye unasema aende?
Kila kitu ni ya uongo tu huyu.
hii kuniwekea maneno.
Wewe unataka bibi yako aende.
Bibi yangu ni mzuri, lakini sasa shida ni moja. Vitu ya uongo tu kwa kila kitu ni uongo, kila kitu ni uongo.
Basi wacha tu mimi niende. Kila kitu ni uongo
Ah,
Hakuna kitu ya ukweli.
nini na nimesema ukweli?
usiende mama, we kaa tu na
Wewe.
Hapana, mi sitaki.
mzee yako na sitaki tena hiyo maneno, ama munitoe tu kwa kijiji kama mi ni mchawi, na mi sikubali uchawi kabisa.
Ah, mi sitaki. Mi nataka tu kujua nini kinaendelea.
Sasa nimesikia kesi zenu mama, tukiwa kwa kwangu tulikuja tukapata ukweli na message zikasomeka, na si kwa mtoto wala si kwa mjinga.
Eh, eh,
Walisoma message nikasisikia mipango yote ambayo ilikuwa inatendeka kwa hizo message nilisikia. Macho vile ilikuwa imepangwa, huyu macho inamuuma, anapoteza network kila mara. Nilisikia hizo vitu zote.
ni uongo, ni uongo kabisa.
Na sawa, ni uongo, haina shida, lakini nilisikia. Sasa iwapo unapingana na uko kwa mkono wa serikali ambao ni wa sheria, sasa unataka tukufanyaje?
Eh, hakuna chenye mtani
Ama ukweli ikija kupatikana,
atoe hiyo uroki, hiyo vitu yake aweke hapo.
atoe hiyo uroki vitu zake iwekwe hapo, si ni ukweli?
Eh, iweko hapo ni mi naenda kanisa,
Mama, unaenda kanisa? Wewe ni unashiriki kanisa gani?
mi nashiriki nini divai.
Unatambua Mungu vizuri, si ndio?
Eh,
Na Mungu ndio mwenye kupeana ama mganga ndio kupeana?
si alishindwa kupata mtoto ndio mi nikaenda.
Kila kitu chochote kilicho duniani ni
Na si wewe ulienda kwa uganga?
Eh, lakini Mungu aliweka mkono ndiye akapata mtoto.
cha Mungu. Hata huyo mganga, sasa Mungu ndiye anaweka mkono kwa mganga.
Hapana,
Mbona haukupika tu magoti chini ukamuombe Mungu na mtoto akapatikane kwa watoto wako? Sasa kitu ya kwanza ambayo inakufunga ya kwanza, ulisema ulienda kwa mganga.
nimeomba sana.
Ufunge nani?
Mama,
Hapana,
Mama.
tulia. Mama, niko na mama.
So tulia.
Tufunge, mfunge nani?
Tulia, niko na mama. We, unajua tukienda sana wewe ndio utaingia.
Siwezi. Kwa sababu ya huyu.
hapana,
Mimi na
Kwa sababu ya wewe.
Ama mi nirudi nyumbani, mi nirudi nyumbani,
ona, sikiza
Wafunge mamangu.
mi nirudi
kijana.
Wewe.
nyumbani, mi nirudi nyumbani.
Kijana sikiza.
Mama,
hakuna maneno ya
Mama
unajua unacheka
uchawi.
sikiza.
lakini mambo ni mabaya kabisa.
Sikiza.
Eh,
Hii
Mimi nataka hivi saa hii.
Pana hiyo haiwezekani.
Nataka tuite pasta wakuje hapa.
Watu wehe.
eh,
Kwa sababu mambo na uchawi sisi tumeokoka.
hapa
Na mambo na uchawi sisi tunaamini mwenye anaweza kupea suluhu ni pasta.
na mama.
Wewe unakubali ama hapana?
Kata.
Unakubali ama hapana?
Ona, wanajua vitu zenye
kukupa
Eh?
wanafanya.
hakuna.
Unakubali?
Ah, maneno ya uchawi mimi hapana.
Hapana. Tuite tu pasta.
Bas, unaona?
Pasta hutaki?
Hautaki pasa?
Ati
Tuite tu pasta akuje hapa atoe hizo
Eh,
Unataka pasta
vitu.
akuje
vitu kama hiyo yenu basi.
akuje?
atoe hiyo vitu tuone.
Wewe naenda kanisa?
Tuite tu pasta akuje tu hapa atoe hizo
Mama,
Eh, eh,
vitu.
ngoja.
Wewe naenda kanisa?
Mimi naendanga kanisa.
eh, akuje.
Tunaita pasta?
Hakuna.
Tunaita pasta hapa.
Akuje tu hapa atoe hizo vitu.
Hapana.
Atakuja.
Hakuna.
Basi.
Hakuna mrogi hapa.
Nani mwenye anaroka sasa?
Tunataka pasta hapa.
Oh, Vitu zingine nakwambianga tuangalie nyumbani.
Mimi siwezi kubali Siwezi kubali vitu zenye mnafanya.
Ungekubali tu haya maneno. Tulia. Ngoja mama.
Tunataka pasta.
Wacha
Umeona chenye umefanya saa hii hapa saa hii.
Siwezi kubali.
Wacha mama nikuonye kwa kitu kimoja.
Ukweli tu lazima upatikane.
Wacha nionye mama Wacha nionye mama kwa kitu kimoja.
Mataimu yangu inaisha kwako.
Sikiza.
Hapana. Mataimu yangu inaishia hapa kwa sababu wewe.
Wewe nyamaza.
Ipatikane tu ukweli lazima ipatikane.
We, nyamaza. Ni mimi naongea sasa.
Mimi sitaki.
Sikiza, mmepiga kelele sana na mkuji na solution.
Hapana.
Nani nyamaza hapa? Kulingana venye mimi nataka niulize kujua. Mmefikia wapi? Kwa sababu tumekuwa tukisoti mambo ya urogi hapa. Mama, unakubali wewe umekuwa ukifanya hii mambo?
Sijafanya. Nimekataa.
Umekataa hujafanya.
Heri wanitoe kwa hii kijiji niame tu niende, lakini maneno ya urogi hakuna.
tunataka pasta akuje hapa.
Tutatafuta pasta.
Yeah.
Hiyo ndio lazima.
Tutafute akuje.
Kijana, unakubali makosa yako?
Hapana.
Ukubali makosa yako?
Mama yangu hajawahi fanya hivyo.
Kila kitu. Hapana.
Tunataka pasta wakuje hapa.
Mimi kwa urogi hapa.
Huyu.
Nikuonye kitu.
Wewe kijiji, lakini kumbe wewe unatinganisha watu sana.
Basi sawa.
Sitakubali kwa sababu
Sasa akiingia hapa.
Hiyo maneno
Sasa akiingia hapa.
amekoroga kila kitu. Ah,
hakuna.
saa zingine semanga ukweli.
Hiyo uchawi yote mama itakumaliza.
Akuje tu amalize hizi. Unaona?
Hakuna.
Unaona nini?
Kwa imani nitapona.
Unaona nini?
Kwa imani, si ndio?
Nitapona.
Haya, sawa, imani uliyo nayo
Niko nayo tena na ujasiri
ikuponye.
kabisa.
kabisa. Nyinyi hamwezi kunilazimu kitu ile ambayo sijafanya.
Hawatakubali. Wacha tu tubaki tu na hiyo
Hii msichana
Hii mambo na uongo yako hii, kila saa unasema, kila saa unasema, kila saa unasema.
uamuzi.
Hata mimi naweza enda.
Wacha tuikue hivyo. Wacha tuikue hivyo. Wacha tuikue hivyo, pasta akuje asuluhishe.
Hiyo nimekataa.
Hapana. Pasta akuje tu asuluhishe hii maneno.
Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa na nimekataa na nimekataa.
Shika mutu, shika mutu.
Shika huyo. Shika.
Nini?
Bro, tutashika.
Huyu mtu anafikiria anashinda serikali. Huyu mtu anafikiria anashinda serikali.
Shika huyu.
Hapana.
Shika huyu.
Hapana.
Shika hapo nyuma.
Mbona unataka kutoroka?
Shika hapo nyuma.
Mbona unataka kutoroka?
Mambo ya mama yangu. Hapana.
Mbona unataka kutoroka
Hapana, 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 hapana. Haya, nyamaza nimwambie. Nyamaza nimwambie hivi sasa.
Twende.
Hii mambo wache nimwambie. Mama yangu si mrogi. Na nimekataa.
Twende, twende, twende.
Mama yangu si mrogi.
Shika, shika, twende, twende.
Na siwezi.
Bro, unahepa nani?
Hapana, siwezi.
Leo utajua ujui.
Wewe sasa.
Mama yangu ni mrogi.
Kumbe hii mtu.
Hapana, hapana.
Yaani jamaa anaweza kimbia.
Hapana. Hapana.
Kumbe hii mtu ndio.
Hii mtu ndio nilisema mara ya kwanza inafuta bangi. Hamukunisikia?
Kumbe wewe ndio uko na maneno hiyo. Naroga vipi?
Nimekataa.
Gani hizi?
Mama, unaona kijana wako venye anafanya?
Kabisa.
Mama, unasema nienda ongelele hapa.
Hapana. Hii maneno si mzuri.
Unaona yenye mtoto wako ananifanyisha hapa?
Lakini kulingana uchawi sisi hatutaki.
Pasta anakuja Kwa sababu
Wacha akuje. Mimi sijawahi ona kabisa. Aya, hakuna hakuna hakuna.
Unaona nini?
Hakuna. Heri mnihamishe tu niende.
Mkondo.
Wewe ndio
Hawatakubali. Wacha tu tuite pasta akuje hapa na amalize hii maneno.
Ah, atakuja nyumbani.
Hapa.
Atakuja hapa.
Hii maneno si mzuri.
Penye akuje tu na amalize maneno.
Hapana. Hapana, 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 hapana.
Kuja, lakini si hapa.
Wewe msichana nilikupokea tu mzuri.
Toka tena nitakuweka hii fimbo.
Sasa kwanza hata mmeanza ona. Mmenifanyia.
Wewe na mimi nani mwenye anatusaidia angalie.
Hapana, mnaninyonga sabuni. Ah, hapana.
Wacha tu pasta akuje tu amalize
Pasta mpaka akuja hapa mahali.
Hapana.
Kumbe wewe na kijana.
Hakuna, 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 hakuna.
Kama ni hivyo niende
Na ndamuhamisha kwa kijiji
Heri tuame.
kwa sababu wewe Malalamishi ile
Mimi sijui chochote. Hii mtoto alitoka na maneno.
Hebu enda hapo tumalize.
Mai wewe.
Hapana.
Wewe unapeleka mtoto anatoroka.
Hii mtoto anatoroka kwa ukweli. Hii msichana ndiyo mbaya.
Mimi ni msichana ndio mbaya aje mama?
Kwa nini? Kwa nini uroki ilitoka wapi? Uroki ilitoka Hapana. Uroki ilitoka na uroki ilitoka wapi? Hapana.
Mnafanya hivi.
Hiyo hakuna maneno hiyo.
Mbona hamtaki pasta akuje?
Na tena hatujakataa, si mimi niko hapa.
Wewe umekubali lakini kijana amekataa.
Hapana.
Kweli mmeniita jina mbaya sana.
Lakini unaona nini?
Hii msichana kweli ananiita mimi mrogi. Mama kweli?
Wewe, kitu ingekuwa mzuri.
Una hakika mama mimi mrogi?
Hapana, hapana mama, hapana mama.
Sasa unataka kushika msichana wako.
Eh.
Unaona nini? Wacha tu akuje
Eh.
Pasta tu akuja hapa.
tupatane hapa na tumalize hii maneno.
Hapana.
Tumalize tu maneno.
Mama sasa unasema aje?
Mimi? Ah, hapana. Acha niende.
Hata wewe pia
Pia unatoroka. Au wewe hatuwezi kufuata.
Sasa waenda. Enda kabisa.
Na kwa kijiji hii ninyi kuanzia leo mwahame.
Msipatikane hata kidogo.
Hawa sasa, my people, msichana, watu wako wanakutoroka. Nini?
Hapana.
Tukaa hapa tumalizane na hii mambo, tuone sasa mambo itakuwa namna gani. Tufanye shughuli zingine.
Mimi naona namna hii. Hii watu ni watu moja na wanajua ile kitu wanafanyia huyu msichana na kwa hakika ni ukweli. Mimi nilitaka pasta kuje na amalize hii maneno, lakini kulingana na vile hawa wamekuwa kichwa, unaona kijana ametoroka, mama ametoroka.
Mama.
Sasa mimi naonelea hivi, hawa mimi naenda kuwafukuza kwa kijiji, waende, siwataki kwa kijiji yangu,
Kijiji. Uko na kitu wewe unao uko na gani la kusema?
Ni hiyo tu yenye mzee amesema.
Yenye mzee amesema.
Hakuna uamuzi mwingine.
na wafukuza kwa kijiji changu, sitaki
Ni hiyo tu.
Uchawi.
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 Ndio hiyo. My people, mimi sina lingine as the team True KTV, sisi tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Tulisema wacha tutembee huku leo tuone tutawaletea nini. Na hayo ndo sisi tumewaletea. Tufanye follow up ama ishie hapo cause we have a lot to do. Mimi nimesema asanteni sana, tupatane next time. Bye bye.